Naomba niwaambie Watanzania, kwanza najua kwamba video ambayo imesambazwa ya kuhusiana na mivutano wakati wa matokeo ya kupiga kura za wajumbe na vitu kama hivyo, ni video ambayo imesambazwa makusudi kwa lengo la kuniharibia. Wala usifikiri kwamba inasambazwa tu kwa lengo la kunisifia, lengo ni kuniharibia. Lakini kura za wajumbe ni kura ambazo ni kura za ndani, ni wana CCM kwa wana CCM. Ukiona mtu anatoa kitu cha ndani, anarekodi, anakitupa nje, lengo lake, huyo sio mwana CCM, huyo lengo lake ni kutuharibia wale ambao tulikuwa tuko katika ule mchakato. Wana CCM kwa wana CCM, tukibishana, tukifanyana, tukabondana, tukapigana, tukiwa tuko ndani, tukitoka nje tunashikana mkono, tunaendelea kuitangaza chama chetu. Lakini mtu akirekodi akapeleka nje, lengo lake ni kutuharibia chama chetu na kuharibia sifa ya viongozi. That is, lakini ukweli ni kwamba kuhusiana na video ile, ile ni kata ya Katubuka ambapo msimamizi wa kituo alikuwa anatangaza matokeo kwamba nimeshinda, lakini mimi sikuwa nimeridhika na ushindi ambao ile gap ambalo alikuwa anatangaza. Ndio maana unasikia anasema mimi si nimeshinda, tuhesabu upya, mimi si nimeshinda, tuhesabu upya. Lakini watu wametengeneza ni kama matokeo ya jumla, sasa ndio niko nayakataa. Lakini yale matokeo ni matokeo ambayo mimi nimeshinda, lakini nilikuwa nataka tukae tuhesabu upya. Na hayo mambo yameshakwisha. Sasa hivi wana CCM tuko katika shughuli ya kuhakikisha tunaendelea kukibrandi chama chetu, kwa sababu tuna kiongozi bora kabisa ambaye anatuongoza, mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kiuhalisia katika nchi yetu ya Tanzania sijawahi kuona rais mwenye utu kama Dr. Samia Suluhu Hassan tangu hii nchi imeanza. Na nitatoa mifano miwili hapa kama mtaniruhusu, ambasada wenu. Tangu Tanzania imeanza sijawahi kuona rais ambaye ana utu kama Dr. Samia Suluhu Hassan, na nitakupa mifano miwili, ndugu waandishi wa habari. Mfano wa kwanza, wazee wetu ambao walikuwa wanadai mafao yao tangu enzi za Mkapa. Sikiliza, tangu Mkapa marehemu mzee wetu walikuwa wanadai mafao yao, wamedai kwa wakati wa Mkapa hawakulipwa, wamedai wakati wa Mheshimiwa Jakaya mzee wetu hawakulipwa, wakaja wakadai wakati wa John Pombe Magufuli marehemu hayati wetu, rais wetu alitangulia mbele za haki, hawakulipwa. Lakini kwenye utawala wa mama, kwa sababu ya utu, anaona hao wazee wanahangaika, wanatafuta hata hicho kiriski chao ili waweze kufungua biashara ndogo ndogo, mama kawalipa zaidi ya trilioni 2. Trilioni 2, nataka niwaambie, ni kama mama angekuwa ni mtu wa sifa sifa, trilioni 2 angezichukua akaanza kujenga madaraja. Nadhani angeweza kama anaelekea Zanzibar, sasa hivi angekuwa yuko katikati ya bahari anaelekea Zanzibar. Trilioni 2, mwenelewa vizuri, angeamua kujenga barabara, angeweza kujenga barabara chungu tele, lakini kwa sababu ya utu anaona bora hao wazee ni walipe ili na wao wapate riziki zao. Wamedai tangia 99 mpaka leo, mama kawalipa kwenye miaka 4 tu peke yake. Nakupa sifa nyingine ya Dr. Samia, nakwambia tena, ndio rais mwenye utu kuliko marais wote waliotangulia. Wote walikuwa na utu, lakini utu unazidiana. Dr. Samia Suluhu Hassan, zile kaya maskini, unajuaga zile hela wanaita ni TASAF, kaya maskini, sijui kama mnazijua kaya maskini zote, hela ambazo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alitoa kwa miaka yake yote 10, hela za TASAF, alafu pesa ambazo alitoa John Pombe Magufuli kwa miaka yake 6, pesa za TASAF, ziunganishe zote kwa pamoja, ndio utasogelea pesa ambazo mama katoa kwa miaka 4. Sijui kama mnanielewa vizuri. Yaani namna ambavyo mama amezijali kaya maskini, kuzipelekea pesa nyingi, ni ukusanye marais wote wawili, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na marehemu John Pombe Magufuli, pesa walizotoa uzikusanye kwa pamoja, ndio utalinganisha na miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hela ambazo amezipeleka kwenye kaya maskini. Sio kama unanielewa. Naomba niongeze mfano wa mwisho kwa Mheshimiwa Rais ili mjue kama Dr. Samia Suluhu Hassan ana utu uliopitiliza. Tangu ameingia madarakani alikuta zile emergency. Unajua ukipata tatizo hapo zile kuna hospitali kunakuwa na kitengo cha emergency. Vitengo vya emergency vilikuwa 7 tu kwenye hospitali 7 Tanzania. Hospitali 7 Tanzania nzima. Ndio kulikuwa ukipata shida kuna emergency imetengenezwa. Ameingia madarakani akakuta 7. Leo hii mimi ninavyoongea mimi na wewe viko 125.
Sijui kama unanielewa. Huyu mama huyu Mungu amjalie sana kwa kweli, na ndio maana akanifanya mimi niende nikagombee Kigoma mjini ili niendelee kuyasema haya mazuri anayofanya Kigoma mjini pamoja na majimbo yote 8. Mama amepeleka trilioni 11, anapeleka SGR, amepeleka maji, katuunganisha na grid ya taifa ya umeme. Tulikuwa tunawasha
Sababu na sisi tumewekeza kituo chake.
na ndio maana nyinyi mmekuja sasa, mmekuja mnazidi kuwekeza hapa jiji, mnakuja kuwekeza. Grade ya zamani Kigoma ilikuwa ni majenereta, mkipita mji mzima unaunguruma majenereta, lakini sasa hivi ni silence kwa sababu mama ametuunganisha na grid ya taifa ambao umeme ni silence, majenereta yanaungurumikia Morogoro, sisi kwetu pale tunapata umeme wa kujimimina.
Baba Levo, kuna namna kama haujaumizwa na kilichotokea kutokana na matokeo na vitu vingine.
Okay,
Kuna watu pengine walitegemea kwamba Baba Levo sasa hivi atajifungia ndani, lakini wewe umepata dili kubwa kama hili. Nataka uniambie ni nini ambacho kinasababisha Baba Levo awe ni mtu ambaye ni shujaa, lakini pia ana confidence ya kutosha kuweza kuitangaza brand kubwa kama hii wakati huu ambao wengi walikuwa wanaamini kama huwezi kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi.
Ni kweli watu wengi wanaona kama Baba Levo hajaumizwa na matokeo na kila kitu, lakini mchakato bado unaendelea. Sijui kama unanielewa vizuri. Chama cha Mapinduzi kina michakato, kila kitu kinafuata michakato. Kwa hiyo wajumbe wamemaliza kutoa mapendekezo yao, wamesema huyu ni wa kwanza, huyu ni wa pili, huyu ni wa tatu. Kwa kwetu tulikuwa tuko sita na huyu ni wa sita. And then baada ya hapo wakishatoa, kuna vikao vinaanzia wilayani, mkoa, mpaka vinaenda kamati kuu. Kwa hiyo lazima tuwe watulivu, na nitumie maiki hizi pia kuwatuliza watu wote ambao wanawezekana kwa namna moja au nyingine wameumizwa na matokeo ambayo yametangazwa Kigoma mjini. Watulie, kwa sababu wakipaniki paniki yoyote itaweza kuniharibia. Sijui kama unanielewa. Watulie, waache chama kifanye kazi yake. Kama kuna matendo ya hovyo, kama kuna kitu chochote kilitokea cha hovyo, chama kinajua, kina vyombo vyake ambavyo vinafuatilia, vyombo vya ulinzi na usalama vinafuatilia, vitajua, chama kitafuata michakato yake, na mwisho tutampata mtu ambaye ataenda kushika bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kigoma mjini. Mchakato bado unaendelea, tutulie.
okay.
Yeah.
Vizuri sana Baba Levo, mchakato unaendelea. Tumeona post
Mimi niko hapa na Diji, niko hapa na nimesaini mkataba na Diji leo hii, nasikia raha. Kwa Zitto anacheka kuhusiana na mimi matokeo kutoka mimi kuwa mshindi wa pili, nimezidiwa kura 88 tu peke yake. Kwanza nimefurahi sana, wajumbe wananipenda. Bali mimi ni mtu mpya, nina miezi tu miwili kwenye chama, sio mwezi mmoja na nusu. Nimepambana na mtu ambaye ana miaka 25 kwenye chama na ni mbunge, amekuwa akiwakilisha kwa miaka 5. Tumepambana mpaka kanizidi kura 88. Mimi nawashukuru sana wajumbe. Nimegundua Chama cha Mapinduzi wajumbe wananipenda sana na wamenipa moyo sana kuweza kuendelea kukitangaza chama changu cha Mapinduzi. Kwa hiyo Zitto yeye acheke, afurahie kama Baba Levo amekuwa nafasi ya pili, anatakiwa kujua tu kengele iliye kichwani kwake, bado tuko kwenye mchakato. Kwa anawezekana asiyempenda akaja.
kwa kumalizia tu, baada ya matokeo kutajwa jana, Diamond Platnumz alikuja front na kutoa waraka.
Bongo Trendy TV.